Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka DRC, Rajab Wakili Kabonga. Ilikuwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, make sure kwamba una subscribe na kulike Baraka1 TV. Ile ndio jambo pekee ambalo utakuwa unafanya na hivyo itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata habari zetu. Kulingana na hali ambayo iko na inazidi kuendelea mashariki mwa Kongo, tutazungumzia kuhusiana na usalama huko maeneo ya Ituri ambako majeshi ya FARDC yamekuwa imara wakati wa ujio wa waziri wa ulinzi na akiwa na bwana Johnny Nkashama Luboya Nkashama, gavana wa Ituri, akiambatana na waziri na kuzunguka maeneo mbalimbali ya Ituri kujionea usalama na kuridhika na hali ambayo iko inaendelea, na pia Goma baada ya ajali ya meli ya Berdi. So delegation mbalimbali zimekuja kutoka Kinshasa na kuja kuwaletea pongezi, so pongezi nini, rambirambi zile, condolence, pole sana, poleni sana kwa mateso, poleni, poleni, serikali imesema, serikali imesema. So hivi ndio tutakwenda kuzungumzia hivi hizi vitu mbili no, so usoke pembeni ya B1 TV. Endelea kuwa pamoja na sisi kama kweli wewe ni mkereketwa wa Baraka1 TV, na najua kweli uko mkereketwa. Tuna kampeni ya kupiga K100 ndani ya mwaka huu, yani mwaka huu uishe tayari tuangukie K100. Big up sana, tupo tayari na 23 na hivi tunaelekea 24. Big up kwa wote ambao mko South Africa, ambao mko Australia, Canada, US, Europe nzima, East Africa nzima, bila kutaja nchi Kenya, Uganda, Rwanda, Congo, Burundi, Sudan na nchi zingine pia, na wale ambao wako pia Mashariki ya Kati kule ambako vita kati ya Israel na jirani zake zikiwa iko inaendelea. Tuombe hekima ya Mungu ili watu wasizidi kufa wengi, na pia tuombe wenzetu wa Ukraine ambao Urusi inazidi kuwachakaza na kuchukua miji mingine ndani ya Ukraine. So Mungu aweke salama na awalinde pia Wakongomani wote. Karibu karibu bwana, tuanze na waziri wa ulinzi ameonekana akiridhika na hali ambayo ameikuta huko maeneo ya Ituri, Bunia, Butembo ambako ametembelea katika maeneo mbalimbali baada ya kuzungushwa na Johnny Nkashama Luboya, waziri gavana wa mkoa wa Ituri ambaye ni gavana, ni general wa kijeshi, maana tunajua tupo katika etat de siege na Ituri inaongozwa na jenerali Nkashama Luboya Johnny, chini ya msemaji wa FARDC bwana Jules Ngongo. So waziri wa za kuzunguka na kujionea mengi, maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana ambako kama unavyojua anapokuja kiongozi mkubwa wa nchi kama hawa mawaziri, manaibu waziri, so maandalizi yanakuwa ni makubwa sana. Lengo lilikuwa ni kuweza kutembea na kuangalia operation ambazo zilikuwa zinaendelea kati ya UPDF na FARDC ambao wako wanazidi kurejesha usalama kwa kuwapiga na kuwatwanga kabisa na kuwafukuza maadui ambao ni ADF pamoja na makundi mengine ambayo yanashikilia silaha kama vile Zaire, kama vile Codeco na wengine wengine ambao wako wanasababisha mauaji, ubakaji na uporaji wa mali za wananchi maeneo ya Ituri. Na hii waziri huyu ameweza kuridhika kwa upande wake, ameridhika na kukutana pia na makundi ya wazalendo pia. Amekutana na makundi ya wazalendo na hii Guy Loando Mwadiamvita ambaye ni waziri kiongozi wa ulinzi, waziri kiongozi wa ulinzi ambaye anahusika na majeshi na usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na salamu hizi zitafika ili kuweza kuimarisha vikosi na kuona nini ambacho kitafanyika ili kuweza kuendelea kuwapa majeshi ya FARDC vifaa pamoja na mahitaji mengine ya muhimu ya kivita. So hii ndo jinsi imekuwa huko Ituri, na baadaye Bwana Jules Ngongo ameweza kuhakikishia wananchi kwamba usalama utarejea na wananchi wameanza kurejea katika vijiji vyao, na itafahamika tu vijiji hivi vilikuwa vimetelekezwa kwa miaka mingi, takriban mitatu hivi.
Na hii ni kutokana na mashambulizi ambayo yalikuwa yanafanyika mara kwa mara. Kuna wale ambao walikimbia kutoka Kivu ya Kaskazini kukimbia vita ya M23, na pia hawa wa huku pia wa Ituri pia wamekimbia vita ambayo ilikuwa inafanyika mara kwa mara ya waasi wa Codeco na ADF na Zaire. Sasa hii kidogo iko tofauti bwana, hawa Codeco na Zaire wao wana zile ulka za kigaidi. Wao wanaingia, wanaua, wanabaka, wanapora, kisha watu wanabakia wakiwa wako hoi. Sasa watu walikuwa wanaanza kukimbia makazi yao kulingana na hii hali. Unakuta Codeco wanaingia sehemu wanao watu 50, ADF wanaingia wanao watu 60, wanao watu 30, 10 na ngapi. Kwa hiyo ile hali iliweza kutia watu katika wasiwasi na hivyo kuanza kukimbia. Lakini baada ya operesheni ya pamoja kati ya UPDF na FARDC wameanza kurejesha usalama, na hivyo wananchi ambao walikuwa wanakimbia majumba zao wameanza kurejea. Amehakikisha hivyo Bwana Jules Ngongo, msemaji wa FARDC maeneo ya Ituri. Na hilo ndilo ambalo serikali inahitajika kufanya ili kuweza kuimarisha usalama wa nchi. Ni lazima waweze kuwalinda raia pamoja na mali yao, na hivyo pia kulinda nchi pamoja na mipaka yake, tofauti na jinsi hali ilivyokuwa hapo zamani. Sasa hivi kidogo operation ziko zinaendelea, na baadhi ya mashirika ya kiraia yanalalamikia etat de siege, wanasema kwamba etat de siege haina faida yote. Kwa hiyo serikali iweze kuondoa hii etat de siege, hii hali ya dharura ambayo inawapa mamlaka makubwa jeshi. Etat de siege inawapa mamlaka makubwa jeshi. Jeshi ndio wanafanya operation, ndio wanaongoza, ndio wanafanya kila kitu. Kwa hiyo sasa hii inawapa wasiwasi wanasiasa wa kawaida ambao siasa ndani ya mikoa hii miwili, Ituri pamoja na Kivu ya Kaskazini, haiko mikononi mwa raia, ipo mikononi mwa jeshi. Sasa na jeshi pia tunajua operation za jeshi hizi zinakuwaga ni za hoya hoya, kamata kamata, piga, fanya hivi. Sasa ili kuweza kuweka usalama na oda ya kudumu, serikali inaona kwamba etat de siege inafaa, na ndio maana wabunge wa taifa pia wameweza kuiruhusu tena iendelee kwa miaka mingine, na hivyo kufanya Luboya Nkashama Johnny kusalia kuwa gavana wa Ituri. Waziri kwa upande wake yeye ameridhika na amesema atafikisha salamu kwa mkuu wake wa kazi, na hivyo kuwataka watoto wa Ituri tu kuweza kutulia na kuendelea kuisupport majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kuimarisha usalama zaidi, na pia kumtaka gavana wa mkoa huo kuhakikisha kwamba usalama unakuwa ni jambo la kipekee na jambo ambalo linafanyika ili kuwalinda raia pamoja na mali yao, na hicho ndicho ambacho kiko kinaendelea huko maeneo ya Ituri. Na kitu kingine tu ni kwamba waasi wa ADF baada ya kupata pigo kubwa ambazo wamezipata hapa wiki mbili ambazo zimepita, wametulia, ni kama wamesambaratika sambaratika hivi, na kwa taarifa ambazo zimekuja kwamba wanaanza kujikusanya, lakini nguvu walizokuwa nazo sasa hivi hazipo. Maana pia FARDC na UPDF wako wanazidi kujiimarisha na wanazidi kutafuta wapi hawa jamaa wanajifichia ili waweze kuwasambaratisha kabisa. So raia wa Ituri wanahitajika kuweza kucollaborate na FARDC na kutoa taarifa punde tu wanapoona kitu ambacho hakiko sahihi na kufikisha habari hizo kwa majeshi ya FARDC. So big up sana. Na kitu kingine cha pili ambacho tunazungumzia ni siku hizi tunachambua habari mbili mbili. Yeah, chambua habari mbili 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 ili kuwa na kupa full data. Au mnasemaje? Kama mnataka moja basi nasubiria comment zenu pale. Unaweza kwa comment ambaye wana sisi tunataka habari moja moja tu. Tuchambulie moja, tufafanulie moja, tuelewe vizuri. Au kama mnataka tu tunafafanua mbili, ni hivyo. Lakini kabla ya kwenda mbali kwamba ni kwamba kipindi ambacho tutaanza wiki ambazo ziko zinakuja ni kipindi cha Dunia Wiki Hii, na kipindi hicho tutakuwa tunachambua matukio, tunakuletea matukio ya wiki nzima, yale matukio makubwa makubwa, hapana ya matukio madogo madogo, makubwa makubwa ambayo dunia inatikisika nayo, yale ndio tutakuwa tunaleta kwa wiki nzima. Tunakuchambua, itakuwa ni kila Jumapili kuanzia saa 4 za usiku.
Kila Jumapili saa 4 za usiku. Kwa hiyo inafika Jumatatu tayari iko naruka hivyo. Kwa hiyo ni kuwa tu na B1 TV na unasubiria Dunia Wiki Hii kila Jumapili, na wiki ambazo ziko zinakuja ndo tutaanza kipindi hicho ambacho kitakuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kukufafanulia na kukufanya kukurefresh pia uwe update, eh? Yeah, unakuwa uwe updated. Unapata update zetu za kila siku. So lakini mafua na mafua, kama mnasikia sauti kwa hivyo ni kuna mafua sometimes yo, ni tuelewane bwana, tuelewe ili tuwe tuelewane sawa. Kitu kingine ambacho tutakwenda kuzungumzia sasa hivi, habari nyingine ya pili ni viongozi sasa ndo wanaanza kuwasili Kivu ya Kaskazini baada ya ile ajali ya meli iliyofanyika na kuchukua maisha ya watu zaidi ya 160. Hii ni kawaida ya viongozi wa Kongo. Hii hapa viongozi wa Kongo, hapa ndiko ambako sasa utaona ba honorable député, DG fulani, kiongozi fulani, leader wa bajene, utamuona hapa sasa. Oh, mie ndo hivi, mie ndo leader, mie ndo nani nani, wanasemaga unasikia sisi wazawa sehemu fulani tunatoa pole. Pole zimetoka zaidi ya 10,000. Macondoleance zaidi ya 10,000. Tembea kwenye magrupu ya WhatsApp, kila mtu wa jene fulani, wa jene wa kabila fulani wanaandika tunasikitika sana na ajali ya Merdi, nos sincères condoléances à la famille, aux familles dépourvues, nos sincères condoléances hivi. Wameandika vingi vingi kwenye mareseaux sociaux. Serikali pia nayo ikasema hapana, sisi hatutaandika, tutatuma watu. Serikali ikatuma watu. Ikatuma naibu waziri wa uchukuzi, bwana nenda kule, nenda waambie kwamba serikali inawapa pole na serikali inawakumbuka, iko pamoja na nyinyi, wala haitawachia. Anakuja Goma, mama anakuja na delegation kubwa, anakuja kuambia bwana, serikali imenituma, inasema poleni sana kwa hii ajali, na hivyo serikali itashughulikia mambo mengi, kwa hiyo tuungane tu mkono. Unaona rais wa nchi yuko na nje ya nchi anaenda kushughulikia matatizo ya nchi yetu, kwa hiyo sisi kama wananchi tuungane mkono na serikali. Jamani, tatizo la viongozi wa Kongo ndo hapa linakuwa ni wavivu wa kufikiria mambo makubwa, kwamba ili tufikie hapa inabidi tuanzie hapa, tuanzie hapa, tuanzie hapa, ili tuepukane na hili, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini wao hawawazagi hivyo, hawakwagi hivyo, hawawazagi kwa mapana, wanawazaga vifupi vifupi, vitu vidogo vidogo, ndo mawazo yao yanaishiaga. Na wakati kama mtu unawaza kifupi, basi utavuna kifupi. Ni sawa na Biblia gisi inasema the more jinsi uko na the more unavyopanda ndivyo utakavyovuna. Ukipanda kidogo unavuna kidogo. Ili uvune zaidi na inabidi upande zaidi. Ili uvune vingi inabidi upande vingi. Sasa serikali ya Kongo haikuwa hivyo. Wametuma naibu waziri wa uchukuzi, huku waziri wa uchukuzi Bwana Jean Pierre Bemba yeye mwenyewe akiingia mitini, ana kesi ambayo iko na inamsubiria. Kuna milioni 5 ambazo zimepotea katika wizara yake. No. Sasa hapa ndio amekuja mama na kuanza kuletea salamu wananchi, lakini wananchi wanamuuliza maswali mengi kwamba rais yeye pekee alikuja hapa akasema hii maajali zenye ziko zinaingia ziko kwa koze hivi tutazishughulikia sasa vya mingi mingi tu. No. Lakini mpaka anaenda hakuna kilichotokea. Na rais wa Kongo ashawahi kuzungumzia juu ya hizi ajali za majini. Akasema kila boti inatakiwa iwe na kuwa na maboya ambazo abiria watakuwa wanazivaa. Na yeye mwenyewe akaonyesha mfano. Sasa zile boya zinaendaga wapi? Eske wamiliki wa wa hizi boti wananunuaga hizi boya. Je, wananchi ambao wako ndani ya hizi meli wanavaga hizi boya? Na hata kama zikishakuwa hazitaenea. Hata haya maboya yakishakuwa hayataenea. Kwa mfano boti inatakiwa iwe na watu 100. Ndio abiria 100. Si inafaa iwe na boya 100 pamoja na wale wengine wafanyakazi mle ndani, wala watu wa hesabu. Sasa unakutaga katika hii 100 hawataenda 100. Watakwenda zaidi ya 100, kama sio 180 ni hata 300, hata 250. Idadi ya watu 100, lakini wanaweza kwenda zaidi ya watu 100, 200. Juu ya nini? Kila kiongozi mkubwa anaingizaga watu wake. Huyu analeta watatu, huyu analeta wanne, huyu analeta tano, huyu analeta sita. Unakuta idadi ya watu ambao wanaingia ndani ya meli za Kongo wanakuwa ni wengi tofauti na jinsi watu wanastahili wao. Sasa baada ya maafa ndo wanaanza kuja tena, ndo hisi walikujaga wakati wa mauaji tena hivi hivi. Watu wakishakufa ndo viongozi wa Kongo wanakuja. Watu wakishakufa ndo viongozi sasa wanakuja kuja kubembeleza raia, kuja kuongea na raia, kuonesha raia, unaona serikali imesema hivi, tutafanya hivi. Kila siku serikali imefanya, inapanga, serikali inasema. Sasa mmechukua vipimo, oh, tumechukua vipimo, tumejifunza, tumekaa kikao, tokea mwanze kaa vikao, mwanze jifunza, au myapataga tu majibu mpaka leo? Hamjapataga tu majibu kwamba Kongo inahitaji hiki na hiki mpaka leo hii. Jamani, hebu tuwe serious kwanza. Tuwe serious. Kuna fact moja hapa hivi nataka nizungumzie. Unaona na serikali iliweza kuzungumzia swala la dola nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ikasema kuanzia sasa hivi malipo yote ya serikali yatafanyika kwa franga za makongomani. Lakini uende kwenye service za serikali. Kama ni kwenda kulipia bill, labda kulipia passport, kulipia sijui nini, kulipia vitu vya usafiri vingine vingine, kulipia tu mahitaji yote ya serikali. Ukienda na franga za Kongo wanakuambia nenda utafute dola. Uone ni kiasi gani kwamba serikali ni ya watu ambao wapo wapo tu. Unaambiwa nenda utafute dola, sisi wenyewe ni mashahidi. Unakwenda kununua hati ya kusafiria, unaambiwa mafranga hapana, nenda utafute dola. Kisha mnasema kwamba nyinyi serikali mmechukua mipango, mmezungumza, mmepanga, mtashughulikia mpaka hapa. Ajali watu wanakufa, bado tu mnafikiriaga mnapanga mipango. Watu wengine wanazidi kufa, bado tu mnapanga mipango. Sasa hii mipango yenu itaisha wakati gani? Wananchi wanasubiria majibu, yatakuja wakati gani? Kwa hiyo hii ndio delegation ambayo imetoka Kinshasa, wamekuja na pongezi, ni pongezi ni masikitiko, yeah. Wamekuja na rambirambi tuseme, ya, kwa sababu kilio inakuwa ni rambirambi, pole. Wamekuja na pole kwa watoto wa Goma, watoto wa Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini kwa ajali hii ya meli na mahitaji. Mambo mengine muhimu, waziri wa sheria ameweza kutoa tamko kubwa na amefanya mambo makubwa sana. Huu waziri ni huu bwana tu ni anakosa watu wa kumsaidia. So tutazungumza pia kuhusiana naye kwa kutaka wamiliki wa hizi meli waweze kufungwa na kumfukuza kazi wakurugenzi wa mikoa ambao wanahusika na usafiri wa majini. So hii ni B1 TV. Tutazungumza kuhusiana na hilo swala la waziri Constant Mutamba na maamuzi magumu ambayo ameweza kufanya. Lakini kwa sasa hivi kwanza ndio hivyo, ndio jinsi hali ilivyo kwa hii delegation kutoka Kinshasa ambayo imekuja kuwapa mkono wa pole watoto wa Goma na Kivu ya Kusini kwa ajali hii ambayo imesababisha watu wengi kufariki. Lakini serikali mnatakiwa muwe mnajifunza, acheni upuuzi, acheni kuwa mnafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo yanakuwa yanagharimu maisha ya watu. Baada ya watu kufa sasa ndio mnajitokeza. Kila baada ya watu kufa sasa ndio serikali inakuyaga sasa. So Rajabu Akili Kabonga, wakati mwingine.